Dozen Selection.
Bana, kupitia Dozen Selection tumekutana na Jay Melody. Mzee baba ni aje?
Kama kawa mzee.
Bana, kitambo sana mzee wangu.
Bwana, tupo tunapambania.
Bana, mafanikio tunaona ya Sugar imefika mbali. Juzi kati hapo ukatutangazia kuhusiana na kufikisha kiwango fulani hivi cha pesa zaidi ya shilingi milioni 30 za kibongo. Unaweza ukayazungumziaje haya mzee wangu?
Ni ukuaji kwa sababu tunafanya kazi tunakuwa na matarajio. Na tukiwa na matarajio tunatarajia kwenye mafanikio zaidi. So unapopata pesa, unapopata followers, unapopata streams za kutosha, viewers, unapopata watu, unapopata shows, hayo ndo mafanikio. Hiyo ina tafsiri ya mafanikio. So mimi nikiona na maelekeo hayo na mafanikio nayoyapata kutokana na hizi kazi zangu, it's a bless, na naamini ndo mwendo, ndo naenda. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba watu waendelee kusupport kazi zangu na kazi za wasanii wengine vijana ambao wanatamani kufika malengo. Yeah.
Last time tuliona Huba Huru ilikosa remix kwa sababu kuna mikanganyiko ilitokea pale, kuna watu walifanya, King Kiba pia alihusika mule ndani, ikasitishwa. Lakini this time around tunaona Sugar pia imewezekana kufanyika remix kwa Marioo. Kuna ugumu wote ulitokea kukutana na Marioo kufanya kazi?
Marioo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kunicheki. Nafikiri ilikuwa wimbo hauna hata siku 5 alikuwa ashanicheki. Akaniambia bwana, mimi nataka nifanye verse katika wimbo mzuri sana, aliupenda. So after hapo na mimi nikaona sio mbaya, Marioo anafanya vizuri, pia mimi napenda muziki wake. Nimemuona mara nyingi anafanya kazi ambazo zinaeleweka, watu wanaenjoy. Nilichokiona pia tukifanya kazi kama vijana sehemu moja, watu wakaona kabisa vijana tumeshirikiana, itaongeza motisha hata kwa wasanii wengine wanaochipukia kuona kazi mabro wanafanya kazi na zinaenda. So nikaona it's easy kufanya kazi na Marioo kwa sababu tushafanya Sugar na imeenda. This time tumeamua kuachia remix, lakini pia tuna project ambazo tunawaza kuzifanya. So anytime watu watasikia kazi zangu mimi na Marioo. Yeah.
Wakati unafanya video ya Sugar, kuna changamoto yote ambayo ilitokea, unaweza ukaikumbuka hivi?
Ya kwanza, hii ya pili.
Ya kwanza kabisa.
Changamoto kubwa kwenye video ya Sugar ya kwanza nafikiri ilikuwa tulipata tabu tu kupanda mlimani kule, kwa sababu tulifanya Morningside Morogoro kama unavyojua. So kulikuwa na tabu ile ya kupanda mlimani nini na vitu kama hivyo. Mlima ulikuwa mrefu sana. Kwa hiyo tulipanda pia na pikipiki kwa sababu ilikuwa not easy kupata time ya kupanda kwa miguu. Kwa hiyo watu walianza kulialia pikipiki pale, baadhi ziliharibika, walolia wasichana kwa sababu tunajua. So lakini bahati nzuri ilikuwa kama adventure. Tukishafika sehemu unakuwa una enjoy sasa kufanya kitu ambacho umekifuata. Na bahati nzuri kulikuwa kuzuri, kwa hiyo ulikuwa unaweza kufanya chochote. Kwa hiyo tulifika kule tukashoot vizuri. Lakini tulishoot pia na sehemu ya jeshi, unajua sehemu za jeshi sio rahisi kuzipata. Kwa hiyo tulienda pale kistaarabu, tukatumia time kuomba, tukaona wenyeji wetu ambao walikuwa pia wanatusaidia. Tukapata tulichokipata, tukarudi mjini. Mjini tukamalizia kushoot Masaki, haikuwa ngumu sana. Yeah, tumemaliza video.
Inapotokea una shoot labda na wasichana fulani ambao wako kwenye, wanatakiwa wahusike kwenye video, haijatokea changamoto maybe labda msichana akazingua au labda ikasababisha labda mahusiano na mtu mwingine ambayo wewe pia kama msanii ikakupa tabu kwenye kazi yako kuweza kuikamilisha?
Mimi sijawahi kufanya video na msichana ikasumbua. Si msichana akasumbua, lakini hii Sugar ilikuwa na usumbufu fulani hivi ambao singependa kuzungumzia sana kwa sababu pia inaweza kaleta matatizo kwa msichana na wazazi wake nini. Kulikuwa na usumbufu fulani wa mambo ya watu wengine. Kuna mtu sio alikuwa anamkataza kuja kufanya na demo alikuwa anatamani kuja kufanya kwa sababu ilikuwa it's a passion na ilikuwa yeye anatamani kuwa vixen. So kulikuwa na mambo fulani hivi, tuliletewa hadi mawakili nini. Lakini haikuwa issue ambayo ina uelewa, umeelewa? Watu ambao walikuwa wanataka kufanya hivyo vitu walikosa waelewa. So hata mimi sikutamani sana iwe viral, ndio maana mara nyingi wasiongei. Lakini kulikuwa na shida sana kwenye shida kidogo kwenye ile vixen. Bahati nzuri tumemaliza na hakuna tatizo lolote ile ambalo liliendelea, lakini nakumbuka tulitoa hadi mawakili kwa sababu ya ile kazi. Walikuwa wanatutishia tuifute, sijui tuitoe video, wakati video tushashoot kwa hela nyingi. Pia niliona kuna ujinga fulani ambao watu wanakuwa wanashindwa kuelewa, watu wanawekeza, lakini pia kuna makubaliano, si hatufanyi kazi na mtu bila kumkubalisha kwamba bwana yeye unakubali au haukubali, hata kama hatujamlipa au hata kama tumemlipa hela nyingi, lazima atakuwa amekubali au amekataa. Hatuwezi kumkaba mtu tukaenda kumshutisha. Yeah.
Kuna experience yoyote kufanya kazi Morogoro, unaenda kule una shoot, experience yoyote? Na kwa nini Morogoro kuna settings za sehemu nyingi sana?
Kama nilivyokuambia, Morogoro tumeenda kushoot Morningside, so ni adventure. Tumeenda kule, tumepanda milimani, kitu ambacho mimi sikuwahi kwenda, sikuwahi kupanda. Kwa hiyo experience yangu ni kuona jinsi ambavyo pia tunashoot nje ya Dar. Unajua tumezoea kushoot ndani ya Dar, vitu kama hivyo. This time tumeshoot nje ya Dar, ni kitu ambacho cha tofauti. So kwangu nafikiri ni experience mpya kushoot nje ya Dar na tukakamilisha video kwa urahisi, ikaisha. Traveler pia ameonyesha ule ukomavu kwenye kazi zake, lakini pia na support kubwa kwa vijana kama sisi wakina Jay. So experience kubwa ambayo naiona ni kwa sababu tulienda kushoot nje ya Dar. Yeah.
Tunafahamu aina ya mziki wako ni mziki fulani hivi ambao ulikuja kuleta ladha tofauti kwenye game ya Bongo Flava. Watu wakapenda, na ni aina ya mziki ambao pia hata wewe mwenyewe umeumudu mpaka sasa hivi ume maintain vya kutosha. Unajisikiaje kuona kuna wasanii wanafanya kama vile ambavyo unafanya, yani wanapita kwenye aina ile mziki? Hii inakupa picha gani?
Mziki, hakuna mziki mpya. Kwa hiyo mtu anapofanya mziki, hata mimi nasikiliza mziki za watu wengine ndio maana nafanya. Mimi sikudanganya, mimi napenda sana mziki. So nikitaka kufanya kitu lazima nisikilize mtu kafanya nini, yani watu wanafanya nini. Unajua mimi ili kujipima lazima nijue kwenye industry kuna aina gani ya mziki saizi watu wanasikiliza. Ili ninapotoa kazi nijue na uhakika kabisa hii kazi inaenda kuhit. Umeelewa? Kwa hiyo lazima nijue watu wanasikiliza nini saizi, ili nijue lazima nisikilize. So hivyo hivyo kwa watu wengine, inawezekana mtu anasikiliza sana mziki wangu ndio maana anaamua kufanya aina ya huo mziki. Umeona? Na sio kosa kufanya huo mziki. Kama ilivyokuwa ina trendi kufanya mapiano. Sio mziki wa mtu, lakini watu wengi walifanya. Kwa hiyo hawezi kusema ai kwa sababu Marioo ndo ametoa sijui nini ile inaitwa bia tamu ndo mimi nisifanye. No. Kwa hiyo watu wanafanya kwa sababu mziki upo na hakuna mtu wa kumlimit mtu kufanya mziki. Yes.
Chemistry yako wewe na producer Mocco Genius ilitokana na kitu gani?
Kwa Moko nililetwaga na Babas, mzee wangu mmoja ambaye alikuwa anasupport, anileta hapa. Kupata time tukarekodi, umeona. Bahati nzuri producer ambaye anaelewa. Nafikiri miongoni mwa producer ambao nimepata kuwa na chemistry nao. Tunafanya production kwa kuelekezana, bwana hiki nakitaka, hiki sikitaki. Hiki kizuri je usikitoe, umeelewa? Ni mtu ambaye tumekuwa kama watu ambao wameelewana. So nafikiri tuna project nyingi ambazo zinakuja. Hata hapa niko studio kwa Moko, kwa hiyo kuna project nyingi ambazo zinakuja kwa sababu pia ni watu ambao tumeshare chemistry ambayo nafikiri italeta matokeo mengi na ngoma nyingi kali, hit songs za kutosha. Yes.
Inapotokea mtu anataka kujua kitu kuhusiana na Moko, wasanii unajua watu wanafanyaga kazi kwa kuselect sana. Yani sio kila producer anaweza kufanya kazi na msanii. Wewe umekuwa na chemistry hiyo. Kuna mtu anataka kufahamu nje ya maisha ya Moko ni mtu aina gani?
Moko anapenda mademu. Moko ni mshikaji fulani hivi mwana, umeelewa? Yeah, sio muongo. Naweza kukwambia uje saa 7, unakuja saa 7 unamkuta. Yeah, unajua maproducer wengine unaweza ukaja akamwambia njoo saa 7, yeye umkuti au kashatoka, nimetoka sasa hivi na vitu kama hivyo. Mshikaji fulani sio muongo, yuko straight, budget yake bwana mimi hivi hivi kanyoka, ni mwana fulani. Nafikiri pia kwenye production miongoni mwa producer ambao wakali na kila mtu anajua anafanya project na watu wengi wakubwa. So kwa hiyo kama kuna mtu anataka kufanya production, ajue kabisa Moko ni miongoni mwa producer ambaye sio kubabaisha. Yeah, that's it.
Tutarajie project ya Alikiba kwa sababu ilishindikana kwenye remix ya Ubaulu. Vipi this time around?
Mimi kiukweli napenda sana kazi za Alikiba na miongoni mwa mabro ambao wametu inspire since day one. Yeah, kwa hiyo kutamani kufanya naye kazi iko ni kitu ambacho hakiwezi kutoka katika moyo wangu. So anytime mimi naweza kufanya naye kazi na natamani iwe hivyo, na naomba kama anaweza akasikia hii jambo liwe rahisi this time ili tufanye kazi. Yeah, kwa anytime nafikiri lolote linaweza kutokea. Anapenda muziki wangu, nimemuona mara kadhaa anasikiliza Sugar. Umeona mimi napenda pia vitu vyake. Mimi toka niko mdogo namsikia Alikiba. Kwa hiyo anytime nafikiri jambo linaweza kutokea.
Okay. Mtu ili kuweza kufanya collab na wewe kuna vigezo vipi ambavyo anabidi azingatie?
Nafikiri awe anajua kufanya muziki mzuri. Unajua kitu ambacho kinatoa Tukosesha sisi kufanya collab na watu wengine. Mtu anakufuata anataka kufanya collab na wewe lakini hana mziki mzuri. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kama hatujatengeneza kitu kizuri. Yaani hatutoi kwa sababu tunatoa tu au kwa sababu unatamani kufanya kazi na Jay na vitu kama hivyo. Tunatoa kwa sababu ni mziki mzuri. So nafikiri mtu kwanza lazima awe na mziki mzuri ambao tukipeleka mjini kazi inaenda. Iko nafikiri ni kitu kikubwa zaidi. Hivi vingine tunaweza tukaforce. Umeelewa? Lakini ukipata mziki mzuri ndio kitu muhimu zaidi.
Tuliona Mabantu wakatoa listi pale na price ya kwamba bwana, ili kutuita sisi kwenye show kwanza unahitaji tulipie tiketi za ndege kama 5 hivi, alafu kuna milioni 10 unaiweka pale. Jay Melody kwake imekaaje ili kuweza kumvuta kwenye show, mtu anahitaji kuandaa shilingi ngapi?
Unajua watu wengi sio wa kweli. Bongo hapa hakuna klabu yoyote inaweza kumlipa mtu milioni 10. Hakuna klabu inayoingiza milioni 10 kwa siku. Umeelewa? So kinachotokea sisi tunafanya kazi kwa makubaliano. Kuna sehemu zingine zinaingiza hela, kuna sehemu zingine haziingizi. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tukubaliane. Japokuwa sisi tuna limit ya kufanya kazi. Hatufanyi kazi kwa sababu tu tunatakiwa tupate hela. Tunafanya kazi pia kwa sababu ya kutengeneza. Umeelewa? Lazima tuonekane vizuri, lazima tupate cloud ya kutosha, lazima tupate treatment ya nzuri, umeelewa? Hatufanyi tu kwa sababu tunaenda kufanya. Kwa hiyo lazima tupate sehemu ambayo tunaamini hii itatupandisha. Umeelewa? Kwa hiyo kuhusu viwango nafikiri ni makubaliano. Sisi hatuwezi kusema, mimi je, siwezi kusema sasa hivi eti bwana mimi nafanya milioni 20 kazi, umeelewa? Watu wakija tunakubaliana, kwa sababu kuna watu wengine hela hiyo hawezi kupata milioni 20 kwenye klabu kaka, sio kweli. Umeelewa? Labda show ya nje, ukiitwa nje kweli ndio unaweza kumtusoa mtu hivyo. Lakini show ya ndani hapa hakuna klabu hiyo. Labda huyo bosi amesema anakupenda, amekupa hela. Amesema bwana mimi nakupenda, nakupa hela hii hapa, chukua nifanyie show. Lakini kusema eti mtu anatoa milioni 10 anasubiri irudi milioni 10, hapana. Kwa hiyo nafikiri kazi zinafanyika kwa makubaliano. Japokuwa sisi tuna vipengele vyetu kama mimi Jay Melody na management yangu. Tuna vipengele, msanii lazima afikie hapa, labda hoteli high class, lazima apande ndege na watu wangapi, kama ni cameraman, kama ni bodyguard na manager, umeelewa? Kama ni madensa utawahudumia vipi, wewe sasa ndio utajua unayetuita, umeelewa? Kwa hiyo sisi tutakupa vitu vyetu tunavyovitaka na price ya Jay Melody hapa sasa aje kwenye show. Hiyo ni sawa, lakini siwezi kusema specific kabisa, yani mimi kiwango changu hiki, nitakuwa nadanganya watu. Kwa watu tushikiane tu, biashara zinaendelea.
Okay.
Yeah.
Big times. Kunakumbuka mara mwisho ulizungumzia kuhusiana na kuto kuandika tena, kumwandikia msanii yoyote wimbo. Bado tunaendelea na msimamo ule ule?
Yeah, sasa mimi nimeamua kufocus, siandiki kwa msanii yoyote. Ni focus tu na muziki wangu, naamini nitakapovitengeneza zaidi vitakuwa bora sana kama vikiwa kwangu. Sababu nishafanya kazi hizo na inanisumbua. Unajua hadi sasa hivi inanisumbua. Yeah, kuna baadhi ya watu najikuta nagombana nao. Sio kwa sababu nafuatilia, lakini kwa sababu mimi sipendi mtu anidharau kwenye kipaji changu. Umeelewa? Yeah, na naamini ninachokifanya iko ni cha kwangu. Kwa hiyo mtu hatakiwi kukichukua yani kama cha kwake. So nafikiri watu tu waheshimu kazi za watu. Kama kuna vijana wanaandika, mimi napenda sana. Naamini hizo ni movement, lakini si shauri kwa sababu itakudondoshea pabaya. Lakini kama kuna watu wanaandika na wanatamani kuona wanawaandikia watu wengine, it's okay. Lakini mimi kwa sasa hapana.
Kwenye spotlight za masuala ya mahusiano hivi, Jay Melody imekuwa kama swala tata hivi. Mzee wangu, kwani una mpango gani?
Kwamba mahusiano yangu sasa hivi bado siwezi kusema na mahusiano au sina au si vipi, siwezi. Sasa hivi bado watu mimi sieleweki, si unajua? Kwa hiyo acha tu kwanza watu enjoy project. Unajua mimi nikianza kuwachanganya watu na mambo hayo nitakuwa nawachanganya. Umeelewa? Acha kwanza watu waelewe project hizi, vitu vingine vinakuja kwenye ukuaji, utaanza kuviona je anapokuwa zaidi na vitu vingine vinakuwa zaidi na vinakuwa wazi.
Kwa maana yake sasa hivi uko single.
No comment. I think siwezi kusema chochote.
Bwana, nashukuru sana kwa sehemu yako bwana Jay Melody.
Mimi nashukuru pia kwa time yenu.
Watu wanaendelea kustream, wanaendelea kupakua ngoma, wanaendelea kusikiliza pia. Kuna chochote ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako?
Kikubwa nawapenda sana, napenda sana support yao. Wamenisupport muda mrefu toka nimeanza Goroka, watu wanajua. Na kikubwa nachoweza kusema sasa hivi tuna dude linaloitwa Sugar Remix, ameimba Marioo, humo ndani kuna verse ya Marioo na Jay. Watu waingie YouTube pale, waingie Spotify, waingie Deezer, waingie Shazam, waingie Boomplay na digital platform zote Audiomack, wasikilize muziki mzuri.
Wasikose hilo verse la Omari, ni kali sana. Ukisikiliza utaenjoy. Kwa hiyo kikubwa nawakaribisha watu wangu waendelee kusupport muziki mzuri. Much love, much respect kwa kila mtu.
Time to you ambaye unaangalia kupitia Dozen Selection. Shout out to you ambaye umesubscribe kupitia YouTube channel yetu pale Dozen Selection, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Daboy, unaweza kanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Shout out kwa SSB, kampuni kubwa. We out here.